Kelele au shamra shamra za maonesho 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam DITF yanaendelea kushika kasi. Mimi niendelee kukualika katika mfululizo wa vipindi vyetu maalum kutoka katika maonesho haya. Nipo ndani ya banda la Wizara ya Fedha. Tutajikita leo hii kwenye idara ya Muhasibu Mkuu wa Serikali, na hapa viko vitengo au unaweza ukasema ofisi mbalimbali ndani ya idara hii. Mwenyeji wangu hapo ni Joyce Chaki, yeye ni afisa hesabu mkuu. Atatuambia basi ni mafao ya aina gani, lakini kwa kuwa haya ni maonesho ya 48, je, wastaafu waliokuwa wanachama wa mbalimbali wafanya kazi wa umma wanafika hapa wanapewa elimu namna gani, au wanataka wafahamu masuala gani muhimu katika kufuatilia mafao yao? Ndalini Media popote tunakufikia, hem twende basi.
Mwamko ni mzuri, wastaafu wamejitokeza baada ya nyie kututangaza, baada ya kusikia sauti yenu, wamekuja kwa wingi. Tunashukuru kwa hilo. Wastaafu wamekuja, tunawaelimisha vizuri. Kuna mambo wanataka ufafanuzi, kuna simu wanatumiwa, kuna wengine wanakuwa wameenda PSSF kumbe ni wa huku hazina. Kwa hiyo tunaeleshana vizuri. Wengi wanaokuja hapa kwa kweli wanaulizia kuhusu nyongeza zao, na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ni rais msikivu, amesikia malalamiko au kelele zao, basi serikali inafanyia kazi. Tunasubiri serikali itasema kitu. Unaposikia neno pension, ni ile fedha unaolipa kila mwezi baada ya kustaafu. Mtu anapostaafu analipwa lump sum, inategemea na mfuko, lakini sisi tunalipa ile lump sum ambayo ni kiinua mgongo, then baada ya hapo analipwa hiyo pension ambayo ni hela anayolipwa kila mwezi baada ya kustaafu. Hazina tunalipa aina nyingi ya mafao, iko zaidi ya mafao 8 hivi. Tunalipa kiinua mgongo ambacho ndio kile nimekuambia mtu anakuwa analipwa lump sum. Tunalipa pension ya kila mwezi. Tunalipa pia mafao ya mirathi. Tunalipa pension kwa tegemezi kwa wale mirathi kama amefikia kulipwa. Tuna death pension kwa wale wanaofia kazini, wakiwa kazini. Tunalipa mafao ya ulemavu, mtu aliyeumia akiwa kazini, na tunamlipa pensheni yake ya kila mwezi. Pia tunalipa mafao ya mkataba ambao watu wanakuwa wameshamaliza, amestaafu, anapewa mkataba. Kwa hiyo ni aina hizo 8 za mafao ambazo tunazilipa sisi watu wa hazina. Kweli tunavyohitimisha labda Sabasaba hii, mimi ningewaomba wastaafu wetu, na sio wetu tu, hata wale wa mifuko mingine, wasikubali kutapeliwa, kwa sababu sasa hivi kuna matapeli wengi, na wengi wanaokuja hapa wanalalamika hiyo. Message zimekuwa nyingi, wanatumia message, fika hazina ukahakikiwe, utakatwa pensheni yako au hutalipwa. Hicho kitu hakipo. Kila mkoa tuna hazina ndogo. Mtu akipata message afike apewe ufafanuzi. Mtu akipata message aende polisi pale akaripoti, kwa sababu hizo kuna message nyingine sio sahihi. Message zetu tunazotuma ni zile tukikulipa mafao yako kila mwezi. Sasa hivi tunawatumia wastaafu wetu wanapata message kutoka hazina, lakini sio huyo mtu kama Chacha anavyotuma message anatishia watu. Kwa kweli hata sisi tunasikitika. Wazee wengi wamekuja hapa wanalalamika, wanatuonyesha message. Nadhani serikali imesikia kilio chao, na sasa nadhani itakuwa ni mwisho wa Chacha kutuma message. Kwa kweli malipo kulipwa kwa wakati, sisi tuko vizuri, manake sasa hivi tunatumia mtandao. Hata mwajiri sasa hivi habebi hadi copy file. Mtandao uko kule kwake, akishaandaa malipo yake yameshapitishwa kwa CAG, anayatuma kupitia mtandao, tunapokea, tunafanyia kazi. Ndani ya siku 2-3 mafao ya mstaafu yanatoka kama amekamilika na ana nyaraka zote.
Kwa hiyo ucheleweshaji hatuna kabisa. Neno la mwisho ni hivyo tu, nawashukuru mmetutembelea na mnatusaidia kutangazia wastaafu wetu, wanaelewa, wanapata elimu kupitia Sabasaba. Basi Mungu awabariki sana.
Kabla ya kuondoka hapa kwenye idara hii ya mhasibu mkuu wa serikali, na tumeona ni vyema tuweze kuzungumza na kupata maoni mbalimbali. Kumbuka tumekuwa kwenye ofisi ya pension inahusiana na masuala ya mafao na malipo kama hayo kutoka kwa wastaafu. Nipo na James Kayuni, yeye ni afisa udahili taasisi ya uhasibu Tanzania TIA. Yeye je, ana maoni gani? Kwanza hongera kuja kwenye maonesho haya.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nini maana tunaambiwa tujiandae mwanzo kabla ya kustaafu?
Ndio.
Elimu hii mnapewa na waajiri.
Ni kweli, kwanza pale tu unapoajiriwa unaambiwa kwamba unapoanza kazi yako ndo mwisho wako. Kwa hiyo unatakiwa uanze kuweka mipango yako right kutoka mwanzoni ili kuwa na future nzuri wakati wa uzeeni. Kwa hiyo mafunzo tunapata, ndugu mtangazaji.
Nadhani faida gani ipo maandalizi yanapofanyika mapema hasa ya kujifahamu kwa elimu?
Faida ni kubwa sana kwa sababu yani miili yetu jinsi inavyozidi kusogea mbele ndo na nguvu zinazidi kuchoka. Kwa hiyo hata katika utafutaji, jinsi unavyokuwa na miaka mingi kazini ndo utafutaji unazidi kupungua. Kwa hiyo maandalizi yako ya awali yanakupa msingi mzuri, mtaji pale utakapokuwa umestaafu. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana kujiandaa mapema.
Tumekuja Sabasaba hapa sasa, ujumbe wako nini kwa wastaafu, lakini pia wanaotarajiwa pengine pia kustaafu ili kuweza kupata elimu hii na wao wakajiandaa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Yaani maoni yangu, kama walivyoajiri wengine ambao wanaishi vizuri na wafanyakazi wao na kutoa mafunzo mazuri, kujiandaa mapema ni jambo zuri. Hasa unapokuwa unapata mshahara wako, hakikisha sehemu ya mshahara wako unaweka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa ni vya uzalishaji. Kwa mfano, kuna mifuko kama hii ya UTT, ile unaweka kidogo kidogo, ambayo ile hisa zinakuwa siku kwa siku. Kwa hiyo mpaka ukija kuwa na miaka 20 au 30 utakuta una mtaji mkubwa sana zaidi ya ule mshahara wako. Pia katika mishahara yako hiyo hiyo kuna mshahara, kuna fursa zingine tunazipata. Umesafiri, umeenda huku, umerudi, kuna vikazi tunapata. Hivyo vyote unatakiwa uvikumbuke kwamba unatunza kidogo kwa ajili ya faida ya baadaye. Unaweza ukajenga nyumba zako mbili pamoja na nyumba ya kuishi. Unaweza ukajenga nyumba zako mbili za kupangisha. Hivyo vyote ni vyanzo vizuri vya baadaye. Kama kwa mfano kuna watu wanapenda kununua magari. Hutakiwi kununua gari uzeeni. Umeshastaafu ndio unaenda kununua gari. Hapana. Nunua gari, ujue namna ya kuimaintain, basi hata ukistaafu kale kakinua mgongo kako katakupa namna nzuri ya kuishi.
Asante sana, maelezo ya mazuri sana haya, na bila shaka wewe basi ukiwa unajiandaa kustaafu au ni mstaafu, fika katika idara hii uweze kufahamu mafao yako, lakini kubwa zaidi kama ambavyo imetoka kuzungumza James Kayuni, afisa udahili TIA, kwamba jambo la msingi ni wewe kujiandaa mapema. Safari inaanza mwanzo pale pale ya kustaafu baadaye.
Nimetembelea banda la Wizara ya Fedha, nimefika idara ya uhasibu, idara ya uhasibu mkuu wa serikali. Nimepata maelezo namna gani wanavyotoa mafao kwa wastaafu. Nimepata maelezo mazuri. Basi na mimi nina maoni kidogo kwamba waweze kuwasaidia wazee wetu wastaafu ili kuepusha kutapeliwa kwao. Asante sana.
Hayo ndiyo mazungumzo yangu leo kutoka kwenye idara hii ya mhasibu mkuu wa serikali. Kumbuka tupo ndani ya banda la Wizara ya Fedha, na hapa tumeweza kupata elimu kwa kifupi. Kwa taarifa kubwa zaidi tembelea katika maonyesho ambayo yanakwenda hadi Julai 13 mwaka huu 2024. Utakuja hapa kama wewe ni mstaafu, kuna masuala muhimu ya kuweza kufahamu, ya kuzingatia kuhusiana na mafao yako. Kwa ufika hapa uweze kupewa elimu sahihi kabisa. Mimi ni Godfrey Kusolo wa Ndalini Media, popote tunakufikia. Sisi bado tupo kwenye msimu huu. Kumbuka ni maonesho ya 48 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam. Tunaendelea na vipindi vyetu mbalimbali maalum vya maonesho haya. Hadi wakati mwingine.